You've been taking cocaine.
A large number of youth, a sign of the reality of high unemployment rate in the country. Catherine Njunji tells us how job searching has become a challenge for her despite having graduated from the university.
Tumeteseka sana na tumesoma for long. Juu tulisoma na bado hatujapata opportunities za kazi. Leo tunashukuru Mungu tumekuja tuko registered na tuko na hopes kwamba tunapata kazi.
Nashon Kinoti also says that he has struggled for many years looking for a job without success.
Mimi ni mmoja wa kuwa natamani kufanya kazi ng'ambo, lakini saa zingine kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Hii sio jambo la kawaida. Tunashukuru sababu ya hii chance serikali wametupatia, na niko na imani ya kwamba mimi mmoja wa kuchaguliwa ama mimi nitasaidika.
I've come here today for application. If at all it goes well, I'll be happy and I'm okay because I'm seeing there is no any charges. Hakuna charges mob kama unalipa commission ya pesa mingi ama kuna vitu zenye, yani it's straightforward na ni kitu sure because hata Alfred Mutua amekuwa hapa hivi na ametuassure everything will be okay.
During a recruitment exercise for jobs abroad, which took place at Jesus Winner Ministry Church in Roysambu, Nairobi, Labor Cabinet Secretary Alfred Mutua explained the government's plan to help youth find jobs in foreign countries.
Sisi kama serikali ya William Ruto, kazi yetu ni kuwatafutia vijana kazi. Mimi nitazunguka ulimwengu mzima niwatafutie kazi ambazo zinafaa ndio watu wapate kazi. Uchumi wetu utaendelea kupanda. Kuna kazi za ground hapa, watu wanafanya mijengo na nyingine, kuna kazi za online, kuna kazi uchumi ukipanuka, lakini pia tuwatafutie watu kazi ng'ambo ya kuchukua ile bakshishi ya watu ambao hawezi kupata kazi zote katika nchi yetu ya Kenya. Ni jambo la muhimu kujua kwamba sisi hapa tuna mpango maalum wa kuhakikisha kwamba vijana ambao wako tayari kwenda ng'ambo wanaenda kwa njia ambayo inafaa.
This exercise is expected to provide 6,200 job opportunities for Kenyans, and it is expected to continue until Saturday.